Kwa miaka ya hivi karibuni, watu wengi hapa nchini Tanzania hususan vijana wamekuwa wakionyesha ubunifu wa mambo mbalimbali ambapo kwa kiasi kikubwa serikali imekuwa ikiwaunga mkono. Tukio la hivi karibuni ni la tarehe 2 Aprili mwaka 2022 jijini Dar es Salaam, ambapo Mtanzania Masoud Kipanya aliushangaza ulimwengu baada ya kuzindua rasmi gari aliyoibuni mwenyewe aina ya KP A72 EV, gari ambayo inatumia nishati ya umeme, yani rechargeable car. Uzinduzi wa gari hiyo umewapa chachu vijana wengi Tanzania kuwa inawezekana kufanya mambo makubwa zaidi na kujitengenezea kipato bila ya kutegemea ajira serikalini. Katika pitapita zangu mtandaoni, nakutana na kijana wa miaka 30 ambaye ameweka maskani yake mkoani Iringa. Wicalu Electronics ndio hasa jina la biashara yake, ikiwa limebeba majina yake kamili, yani Wilgard Castle Lubida. Wicalu yeye kitaaluma ni mwalimu, lakini pia ni mbunifu wa kuunda redio za aina mbalimbali kwa kutumia taka za umeme. Kazi hii ya mikono yake anaamini kabisa kwa sasa ndio msingi pekee wa kutengeneza kesho yake kwa kumuingizia kipato na kuinua uchumi wake yeye binafsi na taifa kwa ujumla. Lakini je, kazi hii alianza lini?
Kazi nilianza mwaka 2006 rasmi kuingia kwenye masuala ya electronics, na ilikuwa nafanya kama michezo tu, haikuwa kama kazi, kwa sababu nilikuwa bado niko darasa la sita, afu ni kipindi ambacho mnakuwa mpo shuleni, kwa hiyo huwezi ukasema uanze kufanya mambo ya ufundi wakati unasoma, utakusana na wazazi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kama michezo tu. Kwa hiyo nikaenda nayo kwa 2006, 2007, 2008, hapo niko sekondari. Baadaye wakati niko sekondari nikawa kwa sababu sekondari tunafundishwa Kiingereza, kwa hiyo nikawa nimejua Kiingereza na mambo ya ufundi kwa kiasi kikubwa yanatumia Kiingereza. Kwa pale ndipo ambapo nikaanza kujifunza zaidi kwa kupitia mitandao ya kijamii, ya mitandao ya kawaida. Nikawa najifunza zaidi mambo ya electronics kwa kupitia mitandao. Kwa hiyo pale ndo nikaanza kujua vitu vingi sana kuliko kipindi cha nyuma. Kwa hiyo na ujuzi ndo nikaanza kuupata kwa kupitia kusoma. Nikawa naenda internet na download vitu na kuja nasoma, nafanya pia, nanunua spare, najaribu hivyo hivyo. Kwa hiyo baadaye ninavyoona matokeo yanakuwa mazuri ndio ambavyo nikawa nazidi kupenda zaidi. Kwa hiyo nikiplani kufanya kitu, nikija kukifanya kinakubali. Kikubali wewe ndio unajisikia furaha sana. Kwa hiyo baadaye nikaenda nikaingia form 5, form 6, bado nafanya mambo ya electronics nikiwa shuleni huko huko, kwa sababu nilisoma boarding. Kwa hiyo nimerudi nimeingia chuo bado nafanya. Kwa wakati nimeanza chuo ndo nikaanza kufanya kama kazi. Kwa hiyo nikawa nawalipisha watu pesa. Kwamba kama unataka nirekebishe kitu inabidi ulipe hela kadhaa ndo ninafanya, au ninafanya ndo utalipa pesa. Kwa hiyo nikawa nafanya marekebisho ya hizi sabufa za Kichina, nafanya, nikienda chuo ninakuwa na vifaa pia vya kufanyia kazi. Kwa hiyo mtu akihitaji nimfanyie kazi, tunatoka, naenda nafanya kazi, narudi nyumbani au narudi chuo. Kwa hiyo nimeenda na ile nikawa huku naendelea kutengeneza vya kwangu, huku nafanya marekebisho ambayo yalikuwa yanahusiana na vitu ambavyo tayari vimetengenezwa vimetoka nje.
Waswahili husema mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Hapa Wicalu anaelezea ni kwa namna gani uthubutu wake ulivyozaa matunda na kumfanya aaminike.
Redio yangu ya kwanza nilitengeneza mwaka 2012 ambapo nilikuwa mwaka wa kwanza wa chuo. Na nilitengeneza kwa ajili ya matumizi ya kutumia mwenyewe, sio ya biashara. Kwa hiyo baadaye watu wakawa wanaipenda sana, wakija kuangalia, wakija kuisikiliza. Kwa hiyo yale maswali yakawa mengi, watu wengine wakawa wanahitaji niwafanyie. Ukiwaambia gharama, umenunua hiki, umefanya hiki. Kwa hiyo ikawa ni kama najifunza pia, ni kama napata kufanya biashara. Ikawa ni kama mtu unatengeneza kitu ambacho unakipenda lakini hujakifanyia kama biashara. Baadaye nikafikiria kwa nini nifanye biashara tu. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza kama za biashara, ambapo ya kwanza nilikuja kutengeneza mwaka 2014, ambapo nilitengeneza redio mbili kwa ule mwaka. Na zote zilikuwa za marafiki wangu wawili ambao wote pia walikuwa ni marafiki. Yaani hao marafiki wawili walikuwa ni marafiki wenyewe na pia ni rafiki zangu. Kwa hiyo niliwatengenezea, alianza mmoja nikamtengenezea, akafuata mwingine pia.
Na zile zilikuwa zinafanya kazi mpaka leo, nadhani moja bado ipo, ila moja nilikuja niibadilisha kwa muundo 2016 na anaitumia mpaka sasa hivi.
Wahenga husema kizuri kula na mwenzio. Wicalu anaelezea ni kwa namna gani anavyosambaza ujuzi aliojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa wenzake.
Kuna watu nimewafundisha, wapo wengi, na pia kuna wengine bado nawafundisha, alafu pia bado nahitaji watu niwafundishe. Kwa wale niliowafundisha wapo, wengine hawapo Iringa, wako wawili hawapo, wanafanya shughuli nyingine kwa sasa hivi, wafanye hivyo, lakini hiyo wameiweka kama sehemu ya kazi yao wanaoifanya, wameajiriwa, lakini pia na ufundi huo wanaofanya, lakini sio kwa kiasi kikubwa kama naofanya. Hao wengine ambao nawafundisha, ambao nipo nashinda nao wanafanya, lakini nimegawasha majukumu kidogo, kwa hiyo ili tuweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kuna wengine wanafanya, wanatengeneza boxi, kuna wengine wanashughulika na kufunga miziki kwenye magari na bajaji, kuna wengine wanafanya repair ya redio. Alafu mimi nabaki kama na play part zote, kote mimi naweza nikafanya, lakini hao wengine nimewagawishia majukumu. Lakini bado ninakuwa na changamoto ya kupata mtu ambaye anaweza akafanya ufundi wa kusuka moja kwa moja, kwa sababu watu wengi hawataki na wanasema ni kazi ngumu. Kwa hiyo ni mpaka umpate mtu anayependa. Kwa hiyo mtu unaweza ukashindana siku mbili umfundisha, lakini anasema mimi hapana.
Changamoto ni moja kati ya mambo mtambuka katika kazi yoyote. Hapa Wicalu anaelezea baadhi ya changamoto zinazomkabili.
Changamoto kubwa nilionayo ni vifaa ambavyo navitumia au nataka kuvitumia, kwa sababu mimi pia nanunua vitu kutoka kwa wanauza vitu vya jumla. Kwa hiyo mimi nanunua kwa wholesale vifaa au hivi spare, ambapo sasa mimi nawategemea wale vitu walivyonavyo, mimi ndio nije nifanyie kazi. Kwa hiyo kuna wakati huwa ninakuwa nahitaji vitu ambavyo kwa ajili vifiti kwenye kazi yangu, lakini nakosa kwa sababu wale wanaoleta vile vifaa hawawezi kuniletea peke yangu. Kwa hiyo vifaa vingi sana navikosa kwa sababu ya wanaoleta hawaleti vile ninavyohitaji mimi kulingana na kazi yangu, kwa sababu kazi hii pia ni wachache sana wanaofanya. Kwa hiyo ukiingia sokoni inakuwa ngumu kwamba mtu awe ananiletea vitu peke yangu, yaani ananitegemea mimi tu kuleta vitu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nalazimika kuna vitu vingine kuvitumia ambavyo tayari vimeshatumika.
Mtaani kuna vijana wengi wanateseka na kukosa ajira. Je, wana lipi la kujifunza kutoka kwa Wicalu?
Vijana wanaosubiria kuajiriwa naweza nikawashauri jambo moja, kama wasikate tamaa. Inawezekana labda anasubiria kuajiriwa kwa sababu labda hana mtaji wa kufanya biashara au hana idea yoyote ya kufanya kitu chochote, lakini anaweza akawa anapitia vitu mbalimbali. Kwa mfano ukiingia kwenye mitandao kama Google, yani kwa mfano kama Google unaweza ukaitumia vizuri sana ikakusaidia kama una idea. Lakini kama una idea kitu chochote kule, watu wengi sana wanajaribu kuelezea sana vitu, namna ya kujifunza. Kwa mfano mimi nikichukua kazi yangu, kuna baadhi ya vitu huwa navifanya lakini nimevitoa kwenye mitandao kama Google, kwa sababu nilikuwa nataka nifanye lakini nashindwa, nani wa kunifundisha hayupo. Kwa hiyo nikawa natumia Google kunifundisha, kama kutengeneza box za speaker. Mimi sio fundi seremala, lakini nilijifunza na nafanya mahesabu vizuri kabisa, nafanya mahesabu na balance, nakuja natengeneza speaker inakubali, lakini kupitia Google. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue kuwa kujiajiri sio lazima kwamba ukae uende shule ujifunze masuala ya ujasiriamali na nini. Hapana, unaweza ukawa una idea pia ukajiongeza wewe mwenyewe labda kupitia hata mitandao ukajifunza, au kama hauna mtaji unaweza ukaangalia namna ya kufanya shughuli ambayo inaweza ikakutoa ukaanza kwa udogo, kwa sababu huwezi kuanza kufanya kitu kwa ukubwa. Unaanza kidogo kidogo mpaka kinakuwa kikubwa.
Kama tunavyofahamu, serikali ni kiungo muhimu katika maendeleo ya nyanja mbalimbali. Hili ni ombi la Wicalu kwa serikali, hasa kwa wizara inayohusika na ajira, vijana, viwanda na uwekezaji.
Kwa serikali inabidi iweze kufanya, sema irasimishe shughuli za ufundi, kwa sababu mara nyingi ninachokiona, na mimi nimefanya kazi kwa muda mrefu, na maana Toka nimeanza, ina maana takriban kama miaka 6 toka nimemaliza chuo. Yaani toka ninafanya hii kazi moja kwa moja, ina maana ni miaka 6. Kwa hiyo ninachokiona serikali imekuwa kama, yani kama inawachukua mafundi kama ni watu wa kawaida. Yaani hata mitaani tu watu wa kawaida ambao kwenye jamii, yani wanawachukulia mafundi ni kama watu fulani ambao, yani sijui nisemaje, yani kwamba ni watu kama hawana thamani ni vile, lakini kwa kiasi kikubwa mafundi wana kazi kubwa sana. Kwa mfano, yani fundi ni kama daktari ambaye anatibu afya ya mgonjwa, lakini tu utofauti wake ni kwamba fundi anatatua changamoto ya kitu ambacho hakihusiani na afya ya binadamu. Kwa hiyo ukichukua kazi hii na pia inatumia akili sana, alafu pia fundi unaweza ukasomea, au unaweza kuwa umeshinda na mtu ukachukua ujuzi kwa mtu, au unaweza kuwa umezaliwa nao na ukajiongeza mwenyewe mbele wakati unafanya kazi. Kwa hiyo kuna namna tatu za ufundi unavyokuwa. Kwa hiyo watu wanavyochukulia inakuwa ni tofauti kidogo, pia na serikali na yenyewe, yani kama haijatilia maanani sana kwenye ufundi. Hata ukiangalia mashuleni, yani masuala ya ufundi sio sana. Kwa mfano kama elimu ya zamani walikuwa wanafundishwa ufundi watu yani kuna masomo yapo pale mnafundishwa baadhi ya vitu. Kwa hiyo hata ukimaliza hata primary school unaweza ukafanya kitu fulani. Sidhani kama sasa hivi mambo hayo yapo mpaka uende ukasome chuo cha ufundi. Lakini kama wangeweza kufanya masuala ya ufundi yawe ni makubwa kuliko haya mengine, wangepunguza kwa kiasi kikubwa sana watu wanaotaka kuomba ajira.
Kutoka hapa Kitanzini mkoani Iringa, nyanda za juu kusini, sina la ziada hadi wakati ujao. Ulikuwa nami Haika Mamuya, UoI TV, Tulonge Kidigitali.